Na mtazamaji, bila shaka mbivu na mbichi zitajulikana hapo siku ya Jumamosi. Ni taarifa yake Gishuki Wachira hiyo. Tusalie kwenye ulingo huo wa siasa ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wametetea uamuzi wa Rais William Ruto wa kuondoa mchakato wa usaili kwa watu wanaotaka vitambulisho kaskazini mashariki mwa Kenya na katika kaunti zingine za mpakani. Viongozi hao wakiwemo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na msaidizi wa rais Farouk Kibet waliozungumza katika kaunti ya Vihiga pia walimtakia kila laheri Raila Odinga katika uchaguzi wa uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika wiki ijayo.
Kwa sababu ni kwa ajili ya makanisa.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza Jumapili walikuwa katika kaunti ya Vihiga kupigia debe muungano huo. Viongozi hao waliwarai wakazi wa eneo la magharibi kumuunga mkono Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nyinyi watu ya Hamisi mnasema tutatembea na Wakenya wengine. Hivyo ndivyo ilivyo.
Hii kiti imeletwa karibu na sisi na iko hapa Sugoi. Kazi yetu sasa ni kuvuta kiti itoke Sugoi ifike hapa Western.
Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, viongozi hao waliunga mkono uamuzi wa rais wa kuondoa sharti la kuwapiga msasa watu wanaoishi katika kaunti za mipakani kabla ya kukabidhiwa stakabadhi za kitaifa na pasipoti.
Kwa nini mtoto Msomali pia akienda kupewa kitambulisho aambiwa akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya?
They are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele.
It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akisema uamuzi huo pia utanufaisha wakazi wa kaunti yake wanaopakana na Uganda, akisema wakazi hao hukosa huduma za serikali kwa kutokuwa na vitambulisho vya kitaifa.
Sisi pia kama watu ya Western Kenya, we are going to be beneficiaries of that directive, kwa sababu natoka Bungoma, natoka Busia na kule hata upande wa Siaya kuna watu wengi ambao walikuwa waweze kupata vitambulisho, na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua North Eastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja, and numbers count.
Kupokea kile ambacho Mungu amekusudia.
Hata hivyo, viongozi wa chama cha ODM waliozungumza katika hafla katika kaunti ya Kakamega wanataka sharti hilo lidumishwe kwa sababu za kiusalama. Viongozi wa Kenya Kwanza hata hivyo hawakugusia kuhusu uamuzi wa mahakama kwa Azimio la Umoja ndio muungano wa wingi katika bunge la kitaifa. Haya yanajiri huku kiongozi wa muda wa chama cha ODM Anyang' Nyong'o akisema uamuzi huo wa mahakama ni sharti uheshimiwe, matamshi yaliyoungwa mkono na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.